Nimerudi tena mjengoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii tunauona hapa mbele yenu mti huu unaitwa mtopetope ama mtopetope pori. Sawa sawa, miti hii iko miwili, kuna mtopetope wa kizungu na kuna mtopetope pori. Mtopetope pori vitunda vyake vinazani vidogo dogo kama mtopetope, lakini yeye inakuwa kama gambara kobe, ina maana michoro yake sio ile ya kiminundu kujitokeza nje. Hii inakuwa kama gamba la kobe, yani michoro kama ya mtopetope wa kizungu, lakini yeye inachorwa kama imejichora, sio ile ya kutokeza minundu. Okay, mti huu unatibu nini? Watu wengi, mti huu unasaidia sana na waganga wanaotumia sana kuua uchawi, yani kubatilisha uchawi. Haya majani yake wao wanayatumia kubatilisha uchawi. Pia vile vile mtopetope wanatumia mzizi wake kuchemsha, ili mradi wanampa mtu aliyeathirika na uchawi, chango, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo mbalimbali. Mti huu unatibu maradhi 70. Sawa sawa, eh? Pia ni kiungo ukiunganisha katika mti fulani fulani, ukiuambatanisha mti huu ungewapandanisha na mcheka, basi nina imani Mwenyezi Mungu analeta majibu haraka iwezekanavyo, na uchawi mtu anatapika hapo hapo. Sawa sawa. Pia vile vile mcheka unatumika katika mvuto, lakini leo hii siko kule, niko hapa. Sawa sawa, eh? Mti huu mimi nataka kufundisha njia nyeti ambayo ya kuua ugonjwa tena kwa kasi na kwa ndani ya dakika moja tu. Njoo siku ya Jumanne katika mti huu jioni, njoo na udi 4. Sawa sawa, eh? Ina maana ni mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, si ndio eh? Kwa mfano tunatolea leo hii, umekuja saa 12, umekuja na udi zako, unagonga odi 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 hapa kwa wafalme, wafalme, wafalme. Leo hii nimeleta mtama na mchele, nimekuja kukutambikieni nyinyi wafalme, ninahitaji mujiandae. Wewe ndo mtopetope, mtopela. Sawa sawa. Ukija kupiga ama kutupa ugonjwa unaita mtopela. Wewe ndo mtopela, mtupia mambo. Nimekuja na shida moja, naomba ujiandae. Kesho mimi nitakuja, ninakuja na mgonjwa wangu, ninahitaji umtibu haraka iwezekanavyo. Sawa sawa, eh? Nimekuletea sadaka hizi, naomba utumie na ujiandae na uweke majeshi yako yale 26 ngangali. Sawa sawa, eh? Utaumwagia na utachomeka udi. Sawa sawa, eh? Kaskazini utachomeka, kusini utachomeka, mashariki utachomeka, magharibi utachomeka. Sawa sawa, eh? Utaondoka mpaka nyumbani. Ukishaondoka mpaka nyumbani, siku ya pili sasa yule mgonjwa wako mchume kivuli chake. Ina maana unamkata kucha zake, unamkata nywele zake kidogo mbele nyuma, pembeni pembeni, pia kucha zake zote unaenda unamweka kwenye jua kama hivi, kivuli chake kile unazoa kile, unakiunganisha pamoja, kiwe kidogodogo tu, usiwe tena mkubwa. Funga kwa manuizi sawa sawa, eh? Funga vizuri kabisa, kama unaweza kupachika na nta unapachika, ama katika kitambaa cheusi unaweka. Unakuja katika mti huu sawa, asubuhi saa 12, odi hapa kwa wafalme wa wafalme, nimekuja, ni mimi yule yule wa jana niliyeleta sadaka hile, na imani mumeitumilia mpaka leo mmeshiba. Nimeleta na maji ya kunywa haya, unamwagia mwagia maji haya kunywa, ila shida yangu ninahitaji mzizi huo mmoja tu ambao ukanitibie mgonjwa wangu. Tena mgonjwa huyu anayesumbuliwa na uchawi katika mwili wake na jini, haeleweki jini huyu jini wa aina gani, kila nikimtibu atibiki. Sawa sawa, eh? Basi leo hii nimekuja kwako, tafuta mzizi chini, chimba mzizi huu wa matoka jua. Sawa sawa, eh? Ina maana unachimba, ukiupata huu mzizi wa matoka jua huu unakata kipande. Sawa sawa, eh? Ina maana ya kwamba mzizi umeupata hapa, si ndio eh? Umechimba, kwa hiyo unakuja unakata kipande hapa, unakata kipande hapa, si ndio? Unatoka na hichi kipande cha mzizi. Huu ndo mzizi wetu hapa, kutakuwa kuna baki na space. Ina maana ile space unachukua ile nta yako ya kile kivuli unakuja unaweka hapa, si ndio? Ukishaweka unakuja unafukia. Ukishafukia unanuia, enyi wafalme, nimekuja kumtibu binadamu huyu, ninahitaji atibike haraka iwezekanavyo, na ninahitaji ugonjwa wote nimekuja kuutupa hapa kwa mtopela. Mimi ninaondoka, sihitaji tena bugudha wala shutuma, sio tena nafika kule mgonjwa wangu akababaike babaike, hapana. Yoyote ambaye atakaye kuja kutupa ugonjwa basi uje hapa, kama wewe kweli unaingiliwa na ugonjwa. Sawa sawa, mimi nimekuja kuutupa ugonjwa huu hapa na kinga. Unaondoka mpaka nyumbani na kile kizizi bila kugeuka nyuma. Ukishafika kule kikatekate vipande 7, mchemshie mgonjwa wako, mpe asubuhi na jioni, mchemshie mpe asubuhi na jioni, muda wa siku 3. Wabillahi taufiki, hakuna uchawi wala shutuma.
zozote katika mwili wa binadamu huyo, tena haraka iwezekanavyo, na anapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tena safi kabisa. Hiyo ndio njia nyeti ambayo ya kumtibia mtu mgonjwa. Sasa hivi usimpe mpe mizizi tu unamchemshia chemshia, hapana. Fanya shutuma hiyo, omba, alafu utaona mwenyewe na utaleta majibu ya haraka mno. Sawa, ni mimi Babu Bidabida, billahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maoni, tiba na ushauri nitafute kwa namba zangu za simu zifuatazo: 0692008383. Kwa tiba ukihitaji nikuunge katika grupu langu la WhatsApp kiboko yao na Babu Bidabida, inshallah ni hilo hapo, ambazo namba hizo nitumie neno niunge, basi nitakuunga inshallah. Billahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.